Kuna maswali ya kijinga. Unamhudumiaje mumeo? Namhudumiaje? Yeye ni kilema, si anajihudumia mwenyewe? Chakula tuna mtu ambaye anapika, anaweka mezani, tunaenda kula. Yeye anajihudumia kwa mambo yake na mimi najihudumia kwa mambo yangu. Mna mambo ya kijinga sana. Kwa sababu gani? Naelewa ni fikra, ndio wanawake wamejengwa hivyo kwamba wewe ukiolewa lazima wewe ndio ukageuke kama mfanyakazi wa nyumba. Hata kama yupo mfanyakazi, kuna vitu atafanya, lakini kuna vile ambavyo mwanamke anatakiwa kufanya. Huo ni mfumo dume ambao unawageuza wanawake kama watumwa, wanabaki kama wafanyakazi wa wanaume. So that is it. Wanawake Live ambayo inaenda kwenye level nyingine, sio ile ya jamani, mwanamke kauliwa, mwanamke kakatwa mkono, mwanamke why. Walikuwa wanafanya hivyo kwa sababu gani? Kwa sababu anatuona sisi ni kama vitu, ni kama yani, kama ana ng'ombe na wewe unakuwa ng'ombe wake unaongezeka kwenye idadi ya ng'ombe. Ndio maana kuna baadhi ya maeneo wanawake wanaozeshwa kwa ng'ombe. Why? Hiyo ndio mifumo kandamizi, mifumo dume inayowanyanyasa wanawake. Na mimi sasa ndio champion jamani. Mimi ni champion. Kuna tuzo yangu moja labda niwakumbushe ya Umoja wa Mataifa, tuzo eh? Ile tuzo ngoja nilete hapa. Ngoja niwaonyeshe, niwakumbushe kitu. Hii hapa, hii bingwa wa mabadiliko eh? Joyce Kiria, bingwa wa mabadiliko. Umeona eh? Hii ni tuzo ambayo inatolewa na mashirika ambayo yanapambana na ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo nachotaka kusema ni kwamba nimeweka legacy, nimeweka alama katika kupambana na ukatili. Na sasa ili wanawake kama kweli wanataka kusaidika ni kuhakikisha hii mifumo kandamizi, mfumo dume uliokita mizizi unauchana chana. Hii ninavyopambana nayo hapa ni mfumo dume. Huu ni mfumo dume umewaingia wanawake, yani wanawake wenyewe wako ndani ya hiyo mifumo hata hawajielewi. Ndio maana mtu anakuja hapa ananishangaa kucha zangu. Why? Kwa nini unishangae wakati na maisha yangu wewe una ya kwako? Ni why? Kwa sababu umeshaaminishwa kwamba wewe mwanamke ni mtumishi, eh? Ni wa kumtumikia mwanamke. Hapana, you are a woman, wewe you are a queen kwa king. Kama mume wako ni king, ni mfalme, wewe ni malkia, sio mtumwa wake, sio mtumishi wake, sio mfanyakazi wake. Kwa hiyo mwanaume anapoanza kukutreat wewe, yani yeye ni mfalme, alafu anataka uwe kijakazi wake au mfanyakazi wake, that is off balance. Hiyo haiko balance. Lakini ndiyo mafundisho ambayo watu wanayo for now, lakini tuko kwenye transition sasa, ndio tunaenda sasa, tunatoka sasa kwamba wanaume na wanawake wote wajifunze hizi kazi. Kama inabidi tufanye kazi za nyumbani, tufanye pamoja. Kama tunataka kuhaya watu wa kutusaidia, mimi usiniangalie kama mbona umfanyii mumeo. Huo ni ujinga gani? Eh? Ni mfumo dume. Anyway, kwa hiyo nataka tu nimalizie kwamba mimi ni mkurugenzi wa taasisi ya Haki za Wanawake. Ya taasisi Haki za Wanawake. Hizo ni haki za wanawake. Haki za wanawake kumiliki uchumi, fursa za kibiashara, kupata elimu, kuishi maisha yetu tunayoyataka kama wanawake. Nimeamua kuweka kucha zangu ndefu. Please, why? Mimi ni mkurugenzi wa taasisi inaitwa Haki za Wanawake. Nimeamua kuweka kucha zangu ndefu. Kwa nini wewe unaumia? Kwa nini unahangaika? Kwa nini yani unapata depression kwa kucha zangu mimi ambazo ziko kwenye vidole vyangu? Wewe si una vidole vyako? Sasa hangaika na vidole vyako. Kama unataka na wewe kaweke, hautaki tulia. Niache mimi ni enjoy maisha yangu vile ninavyotaka. Ndio maana hii taasisi wakati nairejista miaka mingi iliyopita ni iliitwa Haki za Wanawake, kwa kifupi Hawa. Mimi ndio mkurugenzi wake, I'm a founder. Sasa Wanawake Live ndio hivyo, usawa kijinsia, that is my cause. Usawa kijinsia. Wanawake hataki kuwa wanaume, lakini wanaume pia hawataki kuwa wanawake. Yani sio kwamba tutabadilishana yani tumbo la uzazi sasa mwanaume aanze kubeba mimba. No, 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 no. Kwamba mwanamke sasa nianze kutoa mbegu, that will never happen. Lakini kupika you can cook, kuangalia watoto you can angalia watoto, na tunatakiwa kufanya hivyo. Tunatakiwa kushirikiana kwenye kila kitu. Ndio maana mimi ni msaidizi, sio mfanyakazi wako, ni msaidizi. Maanake kila kitu tunafanya pamoja na kusaidia. Kwenye kupika unatakiwa uwe front mbele pale, unapika, mimi nakusaidia.
Kwenye kufua uwe front pale, unafua mimi nakusaidia. Kwenye kutafuta hela uko front pale, mimi nipo na mimi nakusaidia kutafuta hela. Yaani tunasaidiana, yani mimi msaidizi, lakini wewe ndio sio unanisukuma tu kwenye makazi mengine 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 ambayo hana kichwa wala miguu, wewe ndio unanisukuma huko. No, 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 no. Kwa hiyo ajenda hapa ni usawa wa kijinsia, usawa wa kijinsia tena ambao ni usawa wa haki mbele za Mungu.